Hana uwezo wa kuunganisha jamii ya Mulembe wala kutoa mwelekeo kwa manufaa ya jamii hiyo. Ingawa Wetangula hajamjibu Natembeya moja kwa moja, baadhi ya wabunge wanaoegemea upande wake katika kaunti ya Bungoma, pale ambako ndiko nyumbani ama ndiko kwenye kasiri yake kuu, wamekashifu vikali Natembeya kwa madai kwamba anatumika kugawanya eneo la magharibi, hususan na hii jamii. Mwanahabari mwenzangu wa masuala ya siasa Emmanuel To, wacha tufahamishe taarifa hiyo.
Ati wako na papa ya Roma huko. Hawa watu wanafanya watu Waluhya tunakuwa watu wa brand of jokes everywhere.
Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amekuwa kwenye mkondo huo wa kumshambulia spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kwa majuma kadhaa sasa, akisema amelemewa kuunganisha jamii ya Mulembe,
Sasa ati mimi nikisema papa ya Roma ameingiza watu yetu kwa mtambo kwa umaskini, iko watu wanakuja waniambia kwamba nisiongee. Kweli hawa jamaa kama wangekuwa kina Muliro wakati huo, sisi tungepata independence kweli?
na kila anapopata nafasi hakosi cheche.
Completely, completely inconsequential. You cannot be consulted on anything. Kwani wewe ni nani?
Kwa upande wake Wetangula aidha amesema hatalizungumzia swala hilo.
May I believe in the poem of Paul Simon and Art Garfunkel called The Sound of Silence. I will believe in the sound of silence.
Na leo pia nimeeleza ndugu yangu Bwana Natembeya ya kwamba hatungependa kuona siasa ya kupigana na siasa ya matusi.
Ingawa hajamjibu Natembeya moja kwa moja, baadhi ya wajumbe wa Wetangula wamemfikishia ujumbe Natembeya.
Mambo ya kutukana party leader, mambo ya kutukana chama cha Ford Kenya ikome kuanzia leo, ikome kuanzia leo. Kama hujui ujue, utapata cha mtema kuni.
And I think it's only a matter of time. He is not different. He will follow the same destruction path, the path that the coup plotters led by Wycliffe Wangamati.
Wabunge hao wakimtaka Natembeya kuliona paa jina la kiongozi wao.
Wetangula was elected Speaker of the National Assembly a few years ago. And for us to crystallize, or rather evaluate, how he has used that position to benefit the people from our backyard, is that we will do it by 2027.
Badala sisi kupigana sisi kwa sisi, tupiganie watu wetu. And that is the brand of politics the late Wamalwa Kijana practiced and the late Masinde Muliro practiced.
Malumbano haya sasa yanahatarisha umoja wa eneo hilo ambalo kwa sasa lipo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa Wetangula na waziri mwandamizi ambaye pia ni waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi. Wetangula ameongeza juhudi zake za kuwa kiongozi madhubuti wa eneo hilo, akiongeza safari zake magharibi kukutana na wananchi. Duru zinasema kiongozi huyo yuko mbioni kujipanga kukabiliana na Mudavadi katika kivumbi cha kuwa sauti ya msemaji wa jamii ya Mulembe. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Swala hilo la jamii ya Mulembe, umoja wao, ndio linatufungulia sehemu hii ya pili. Na Swaka, maoni yako ni yapi unaposikia kwamba kila mwanasiasa anayechipuka, anayekuja, mpaka wanasiasa ambao wako katika jirani ya jamii ya Mulembe wanasisitiza wito wa hii jamii sharti iwe kitu kimoja? Kwa nini bado kuna mifarakano, malumbano, cheche za maneno ambazo zinazoendelea kutolewa? Tatizo ni lipi hapa haswa?
Asante sana Bwana Ali Maanzo. Ni sharti tufahamu ya kwamba si mara ya kwanza.
Turudi kwenye historia sasa.
Tukirudi kwenye historia, si mara ya kwanza ambapo jambo hili limejaribiwa, wamelizungumzia hapo awali, lakini ule umoja wa jamii wa Kiluhya kidogo haijawezekana. Na hivi sasa mambo ambayo tunatazama hivi sasa sio mapya. Sio mapya kabisa. Na kwa hivyo kujaribu kusema ni Natembeya ama ni Wetangula ama ni nani ni kukosa kuwa na ile fahamu ya historia. Sharti juu ya kwamba eneo la magharibi liko na voters wengi sana.
Wapiga kura ni wengi na population yao ni nyingi kabisa,
Population kwanza, ukija kwenye idadi ya watu pia ni miongoni mwa wale wanaongoza kwa idadi.
wanaongoza. Nafikiri baada ya Mount Kenya ni wao,
Mount Kenya ni huko ndio.
lakini siasa ambazo zimekuwa pale Western zimekuwa tofauti kabisa. Hivi kwamba unapata kwamba kila kura hawa viongozi walikuwa wanajibadilisha, wanafuata mfumo fulani, wanaingia kwa mwavuli fulani, wanaegemea upande fulani. Hawajakuwa consistent katika lugha ya Kimombo, hawajakuwa consistent kwa chama kimoja. Tuanze kwa mfano, Mudavadi kuna wakati amefanya kazi na Raila Odinga, sasa hivi yuko kwa serikali chini ya Ruto.
Ndio.
Wetangula kuna wakati amefanya kazi na Raila Odinga, hivi sasa nafikiri yuko kwenye mwavuli wa NASA, hivi sasa yuko upande wa Kenya Kwanza. So unapata kwamba katika hiyo hali ya kubadilika badilika, hawezi ukawafikia wale watu wa mashinani na kuambia kwamba mimi sasa ndo nitawaongoza ama tuelekee upande fulani, kwa maana wameona tayari wale viongozi wakibadilika misemo, wakibadilika misimamo, na kwa hivyo huenda wasitembee pamoja na wale wapiga kura ama na wale watu ambao wako mashinani. Hapo awali tumekuwa na viongozi kama Moses Mudavadi, tumekuwa na viongozi kama Masinde Muliro, tumekuwa na viongozi kama Martin Shikuku, na tumekuwa na kidogo na Elijah Mwangale.
Martin Shikuku. Ndio.
Wale ni viongozi ambao walikuwa na usemi mmoja. Mwangale angesimama na aongoze Waluhya katika direction fulani, Muliro angesimama aongoze kwenye direction fulani, kwa maana hawakujulikana na hali ya kutapatapa, hali ya kubadilika. Usemi wao ulikuwa ni mmoja. Lakini hivi sasa tuna viongozi ambao kidogo wanabadilika kulingana na kule ambako wanaona labda wanaweza pata afueni fulani, wanaweza pata manufaiko fulani upande huu, hivi kwamba wale watu wa Western hawaoni kama viongozi ambao wanawafanyia ama wanawatendea mema ambayo yatawanufaisha kama jamii, wanaonekana kuwa wakivuta upande wao.
Tuje kwenye hao mabadiliko unayosema. Je, manufaa yake ni kwa mwananchi? Mwananchi anaelewa kinachoendelea? Manake iwapo ulichozungumzia hapa ni kana kwamba ni maslahi binafsi yasiyomhusisha mwananchi, vipi mwananchi anaweza kutoka na aone na atengeneze njia yake kivyake? Je, ni sharti kuwe na viongozi kama hawa katika karne hii?
Wanapofanya mambo ambayo yananufaisha kibinafsi kidogo, yule Mluhya wa kawaida pale chini anatazama na anaona. Kwa maana ikiwa wanatumia example ya Papa wa Roma, ikiwa atasimama aseme mimi nawania wadhifa wa urais,
Mtazamaji, Papa wa Roma kwa manufaa yako ni spika wa bunge letu ambaye ni Moses Wetangula.
Spika bunge, yes, anaposema mimi nitawania urais, kisha wale Waluhya watapiga makofi waseme mara hii tutakuwa na mtu wetu pale, tutampigania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya muda mfupi atabadilika aseme sasa siwanii tena urais, mimi namuunga mkono mtu fulani, labda namuunga mkono Raila Odinga ama naunga mkono Ruto. Sasa inakuwa tena wale watu wamezubaa tena, imekuwaje sasa tena pale sasa wanagawanyika, wanasema mimi kama ni kuenda upande wa Ruto sitaenda, kama ni kuenda upande wa baba Raila sisi hatuendi. Sasa ule mgawanyiko unazidi. Lakini ikiwa na hata imefanyikia Mudavadi akisema mimi nitasimama, nitawania wadhifa wa urais, my name will be on the ballot. Moto unapowaka unapata unabadilika, unasema hapana, sasa mimi
Ametoka. Taunga mkono.
naunga mkono mtu fulani. Sasa anasema jamii yetu yote tumuungeni mkono mtu fulani, kupitia kwake tapata uongozi.
Ndio, ndio.
Sasa hayo mambo kidogo yanachanganya kabisa wale walio mashinani.
Walio mashinani hapo hapo bado tubakie nao, maanake tumeangalia mabadiliko haya namna ambavyo yanavyobadilisha ile dira.
Yeah. Yeah.
Maanake unakuta kiongozi amesimama anaambia kondoo twendeni, mara anaambia twendeni upande huu, msiende hivi. Walio mashinani tatizo lao ni nini? Je, ni viwango vya umaskini ama kutoona maendeleo tija ambayo yako pale, ndio hali ambayo inawafanya pia wao labda wanaonekana hawana dira?
Umaskini ni jambo ambalo limekumba nchi mzima. Ni Wakenya wachache sana wanaweza jimudu kusema kwamba wako sambamba. Lakini uongozi ndio hutoa watu kwenye majaribu kama hayo na umaskini na ukosefu, uongozi mwafaka. So wale walio mashinani wanatafuta huo uongozi. Ni nani ambaye atatuongoza katika njia ambayo italeta utofauti? Unapoona utofauti huu ni kwa ajili wanajiuliza, je, tumeona viongozi tofauti wakituahidi haya na yale, lakini wanapopata ile power watu wanabadilika. Kwa sababu unasema, unaona Natembeya anasema ni mambo gani Wetangula amefanya, amekuwa spika miaka fulani hivi sasa na nini hivi, kwamba wale walio mashinani labda walitarajia akiwa spika tutaona mabarabara, tutaona infrastructure inapanda, tutaona maendeleo, lakini tunasema hatuoni.
Wanasahau. Ndio. Maendeleo.
Ni mwaka wa pili ama watatu hatuoni. Tulisikia ahadi kwamba ikiwa Wetangula na Mudavadi wataniunga mkono, 30% ya serikali nitawapatia. So wale walio wanajiuliza, na hii 30% ni mambo gani? Ni mahindi kwa shamba, ni maharagwe? Mbona hatuoni yale ambayo tuliahidiwa? So watu kama hawa na viongozi kama hawa wanapokuja pale kuambia tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, tayari unapata kuna mgawanyiko, kwa maana ile usemi and zile promises ambazo zilipeanwa wale walio mashinani hawazipati, hawaziguzi. Kwa hivyo inaonekana kwamba kidogo walichezewa shere. Kwa hivyo ni ngumu kabisa kuwaleta pamoja na kusema tuwe na usemi mmoja, tuwe na kiongozi mmoja, kwa maana usemi ni tofauti na matendo.
Ndio, ndio.
Yale mambo ambao wanaahidiwa kila uchao, kila kunapokuwa na kura, ni tofauti na yale ambao wanapewa na viongozi. Ni wale wale ambao wanazidi kubadilisha misimamo, wanabadilisha miavuli na chama.
Tubakie hapo hapo, lakini tubadilisha hii taswira. Tutoke katika mfano ambao tumeutoa umoja wa Luhya, tuingie kitaifa sasa. Hivi tatizo letu ni lipi kama asasi zetu za siasa, ni sera za siasa ambazo haziko thabiti? Maanake inapofikia kwenye uchaguzi unakuta migawanyiko iko mingi sana, na migawanyiko yenyewe inaendelea kutiririka hapo katikati na pasua, na kwamba mimi ni kutoka jamii fulani, kabila linahusishwa hapa na kadhalika. Tatizo letu ni lipi? Kwa nini tusiwe na picha ambayo iko mataifa yameendelea? Kwa mfano bara Europa, unakuta wakati wa uchaguzi vyama ni viwili vitatu vimesimama, lakini kila mtu anajua kile ambacho anachotaka na anafanya vile inavyostahili bila ya msukumo wa ima labda ni kabila ama kutoka tabaka fulani na kadhalika. Kenya tatizo letu ni lipi? Kwa nini tubakie katika masuala ya kabila, jamii na kadhalika?
Shida ya siasa Kenya ni ukabila tu, hakuna jambo lingine, ni ukabila. Kwa maana tunapiga kura kwenye misingi ya ukabila. Either tutasema watu wa Mount Kenya wote watashikana, ni nani ambaye atasupport Mount Kenya? Ni Kikuyu mwenzetu, ni Meru, ni nani? Watu wa Nyanza sema, oh, baba ni wetu, tutapiga kura pale. Hatujali kila ambacho baba ataleta, kila ambacho atasema, kila hajatenda. Rift Valley sote tutaenda tu tuweke kura yetu kwenye debe ambalo linasema Ruto. Kwa nini? Ni wetu. Hatujali ni yapi ametenda, ni yapi atatenda, usemi wake uko namna gani, mikakati gani?
Mikakati gani amewekea taifa? Manifesto ina faida gani?
Yeah. So wakati tumepiga kura, kabla ya kura tumegawanyika kabisa. Tunapopiga kura tuna tendency ya kurudi pamoja na kulia pamoja na kusema oh,
Kama yanayotupata kwa sasa.
kama unapata hivi sasa unapata kwamba serikali iliyowekwa na viongozi waliochaguliwa sasa, whatever policies wanakuja nazo unapata kwamba zita affect Wakenya wote.
Ndio, ndio.
Sasa hapo tena kilio ni cha kila mtu ama furaha ya kila mtu, haijalishi ni lugha gani ama kabila gani unazungumza. Kwa hivyo tunapoacha siasa ya ukabila tuende kwenye siasa ya issues. Ali Maanzo ni nini atatenda, niache kuangalia kama Maanzo kabla fulani, kutazama kama Maanzo kiongozi ama mwania uongozi fulani, nikusikiza maadili yako, kisha nikuweke pale, kisha tukupime. Hatukupime kwa ratili ya ukabila, lakini kwa matendo yako na yale mambo ambayo uliahidi, je, umeyatenda ama hujayatenda? Mambo kama haya hatuna.
Vyema kabisa. Kwa hiyo Wakenya, ushauri huu, tuangalieni mtu na sifa alizonazo atakazoletea taifa. Uadilifu ni swala la msingi sana katika masuala ya uongozi. Je, Huyu ana chembechembe zozote za rushwa na kadhalika. Haya ni baadhi ya mambo ya kuangalia. Achaneni na swala la ukabila na kadhalika. Huu umoja unatakana uwe ni wa Kenya nzima, sio umoja wa Luhya peke yake, bali umoja wa taifa, na ndio tutaliendeleza taifa. Mwisho kumalizia mada yetu moja ya msingi sana, hivi karibuni nitasema serikali imejitokeza kifua mbele, mpaka unaona naibu wa rais Rigathi Gachagua anafika kwenye mkutano anasema kwamba iwapo hili tatizo la pombe haramu ndio litanipelekea mimi niende nyumbani, basi niko tayari, ni radhi kuacha hii kazi, lakini niwe nimepiga vita. Kenya tuna tatizo kubwa la pombe, hususan katika sehemu za mlima Kenya. Samahani jamani, mlima ndiyo hali ilivyo. Ni sera zetu mbaya ama ni rushwa kiasi kikubwa, kiasi cha kwamba maafisa wa utawala ambao wanatarajiwa kusaidia kupiga vita pombe haramu, lakini unakuta wao ndio kwanza wamiliki wa maeneo ya baa na kadhalika. Sera zetu ni mbaya ama tatizo liko wapi hasa katika swala hili?
Tuna sera mbaya, tuna hali ya unemployment, tuna hali ya vichezo ambavyo tumesema kidogo Wakenya wajali wanafuata misingi ya ukabila. Hatutaki kufunzwa, hatutaki kuelezwa policies, hatutaki, tunasema haijalishi huyu ni mtu wetu. Lakini sharti tufahamu kwamba ikiwa tutakuwa na sera njema, swala hili kidogo litaweza kutatuliwa. Lakini sasa hivi tunazungumza ambapo tunasema tufunge hizi baa zote. Watu hawa, cha kwanza, wale wamiliki wenye hizo baa walipewa leseni na serikali hiyo hiyo.
Ndio.
Wanaokunywa ni watu ambao tunafahamu wanatoka kwa nyumba zetu wakienda
Ndio. Kwenye jamii zetu.
kwenye jamii zetu. Tunapata kwamba wengi wao sasa wamekuwa addicted. Addiction ni ugonjwa. Addiction si kupenda sasa kwa mtu. Alianza kwa kupenda, lakini sasa anaongozwa na ile addiction. Kwa hivyo lazima tujue ni mambo sasa ya kimatibabu kabisa. Kwa hivyo unapofunga tu baa mara moja na unapowanyima, magonjwa yanaanza, ile withdrawal inaanza, wanaanguka chini, wanazimia, wanafanya nini. Kwa hivyo unapata mikakati yetu
Duni.
ni duni, tunafanya kwa out of emotions. Oh, kuna jambo fulani najua ni tatizo, na si Mlima Kenya pekee, ni nchi nzima.
Ndio.
Ni tatizo kubwa sana. Lakini sharti tuwe na good policies ambazo zitasaidia wenye biashara na pia zinasaidia wale ambao wanatumika ama wanatumikia hivyo vileo. Ni sharti tujue kwamba vileo vyenyewe si kwamba ni vibaya, lakini jinsi ambavyo vinatumiwa kwa lugha ya Kimombo nasema vinakuwa abused.
Ndio.
Na tunapofika mahali ambapo tumefika, ni sharti stakeholders wote waje pamoja. Tuwe na serikali, tuwe na madaktari, tuwe na wauguzi, tuwe na jamii ishirikishwe, mimi na wewe. Hao ni dada zetu, ni ndugu zetu, ni baba zetu, mama zetu. Tushirikishwe, tujue jinsi ambavyo tutashikamana hivi kwamba tatizo hili litatuliwe.
Swaka, nadhani tuachie hapo. Umetoa ushauri mzuri kuleta jamii, washikadau wote kutoka kwa serikali.
Jamii pamoja. Lakini unapotufunga tu hiyo baa na mambo inaisha, wale watu wanaanguka kwa manyumba, wanateseka, wanaumia.
Safi kabisa mtazamaji, mimi si mlevi, lakini kinachonilewesha sana ni gharama ya maisha ise.
Yeah. Yeah.
Mambo magumu sana kiasi cha kwamba saa nyingine unahisi kichwa kimeruka, lakini ndio hali hiyo Kenya tulionao hivi sasa.
Yeah.
Sio mimi tu bali sote ndio yanatupata maisha haya. Lakini asante sana mtazamaji, asante sana.